Shall do well in our career. We take dominion in whatever we do in ministry. I command doors to open. I command restoration to take place in the mighty name of Jesus. Let your might hand be upon us. Let your might hand be upon us. In the name of Jesus, do us well, Lord. I command doors to open. I command additional restoration. Lord, I give you praise. Whatever look impossible shall be possible this week. I decree and I declare this day shall be possible. I declare the favor of God shall be upon us. Oh, Shakala Balosia Katana. Whatever the enemy intended, Lord, it will never stand. I command the door to open. I declare, oh God Almighty, every enemy shall come the prophetic declaration. Will vomit every scheme of the evil one. Will vomit every spoken word by evil man. None will materialize. Your perfect Lord that shall stand over our lives, our business, over this ministry, this area. In the name of Jesus, we take dominion, command doors to open. Doors of abundance open. In the name of Jesus, I will give you glory. I give you honor. I declare no more shame, no more reproach. Oh, Makalia Baloso Lupadila. Yozoko Polia Madegama. Yozoko Papiliaga. Yakaleka Diana. I thank you for your turn. Oh, be glorified. I declare the entire week we shall be chosen. I declare this house shall be great, filled to capacity. Morning glory, grace, our focus, Kesha. Sunday shall be mighty, shall be mega. I thank you and I give you praise. You are faithful, you are mighty. None of our schemes, our plans shall fail. All shall come to pass. All the promises of God, the good promises of God shall come to pass for this week, oh God. I thank you and I give you glory. I honor you, mighty God. There's none like you. Oh, I thank you. I bless your holy name. Almighty God. Almighty God. Almighty God. Be lifted on high. Be glorified. Holy Spirit of God, have your way. We desire more of your leading. I pray for this church. Elevation, awakening. In the name of Jesus, I cast every spirit of slumber. In the name of Jesus. And I pray, Lord, awakening of the Spirit. I worship you. None of us, Lord, shall be left behind. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Pigia Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. And God is able. 1, 2, 3, go. And God is able to make all grace abound towards me, that I always, having all sufficiency in all things, may have an abundance for every good work. Amen. Makofi mazuri kwa Bwana. And I want us to honor the grace of God upon our parents. Papa, huyu tutendea Mama Rita Light, tuweke makofi yetu pamoja. Na kwa jirani yako umefika, wewe ni shujaa, pigia Bwana makofi kwa ajili yake. Unaenda mbali, utazulika. Umefanya jambo la sawa. That is how you start your week victorious. Amen. Glory to God. Asante. Asante kwa Bwana, wabariki, wapigie kwa makofi mazuri. Naenda mbali ni wa kimataifa, hawatazulika. Kisha angalia mahali pazuri uketi, tushiriki neno pamoja. Oh, masha. Maandiko inasema hivi, Luke chapter 19 verse 5 inasema, when Jesus came to the place, he looked up and saw him, said unto him, Zacchaeus, make haste and come down, for today I must abide in thy house. Verse 6, and he made haste and came down, arrived with and received him joyfully. And when they saw it, they murmured, saying that he was gone to be guest of a man who is a sinner. And Zacchaeus stood and said unto the Lord, Behold, Lord, The half of my good I give to the poor, and if I have taken anything from any man by false accusation, I restore him fourfold. Ningependa some Genesis chapter 40 verse 9. Genesis 40 verse 9. Maandiko inasema, and the chief butler told his dream to Joseph and said to him, My dream, behold, a vine was before me, and the vine were three branches, and in the vine were three branches, and it was as though it budded and blossomed, shot forth. Verse 11 nasema, and the Pharaoh cup was in my hand, and I took grapes and pressed into the Pharaoh's cup and gave cup to the Pharaoh. And Joseph said unto him, the interpretation of the dream, three branches are 3 days, and within 3 days Pharaoh will restore thine hand and restore thee into thy place, and thou shalt deliver Pharaoh's cup into his hand. After that manner, when thou was his butler. May the Lord bless the reading of his word. Bwana abariki kusoma kwa neno lake. Nataka niongee kitu ambayo Bwana ameweka ndani yangu ambayo ni simple, urejesho ama restoration. Amen. Hallelujah. Kuna watu ambao wanahitaji urejesho. Urejesho huwa inamaanisha Bwana kuangalia hali yako mahali uko, ama hali yako mahali uko na kurudishwa mahali unafaa kuwa. Maandiko inatuambia hapa kwamba wakati mmoja Farao alikuwa na watu wake na wale wafanyikazi wake, akawa amewakasirikia, pengine hatujui sababu ambayo ilikuwa imemfanya akasirike na wao. Pengine kuna makosa walifanya, ama pengine wengine somehow kulikuwa na either dispute ambayo ilimfanya Farao mfalme akasirika na watu wake, wafanyikazi wake, na hao wawili wakawa wamewekwa prison, na wakiwa ambao kwa jela, maandiko yanasema kutana Yusufu, na Yusufu akiwa anaangalia, tukumbuka alikuwa ametoka kwa Potifa, yeye ameingia jela sababu amesingiziwa. Na maandiko yanasema mateso ni ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humuokoa na yote. Na kwa hivyo huyu Yusufu ambaye amesingiziwa, kuna kitu ambacho Bwana ameweka ndani yake ambacho si cha kawaida. Amemwekea uwezo ambao hata ni wa kuweza kusikiza ndoto na aweza tafsiri. Angalia, chochote ambacho Bwana ameweka ndani yako usikipuuze, hata kama kinakaa kieleweki, kwa maana karama ya mtu itamfungulia milango. Maandiko yanasema ikawa hawa wafanyikazi wa Farao wameota ndoto wawili. Kwa sababu ya interest of time nitasoma, nitapiga huu mmoja. Na wa kwanza akaelezea ndoto yake, akaambiwa vile umeelezea kwa siku tatu wewe utakatwa kichwa na utaondoka. Na huyu mwingine naye akaelezea yake, lakini hata nimeanza huwa kwanza ndiye alielezea yake, akaambiwa siku tatu, akasema nimeota ndoto na tazama, nilikuwa nimebeba, akasema nimeona matawi matatu na yalikuwa na grapes, na yale matawi matatu ilikuwa na mizabibu, na anasema natazama nikatengeza zabibu na nikaweka kikombe cha Farao na nikamnywesha. Maandiko anasema huyo ambaye ni mnyweshaji wa Farao akaambiwa kwa siku tatu utarejeshwa kwa ofisi yako. Yaani kwa lugha nyingine tuko hapa jela, lakini baada ya siku tatu utakuwa mwenzetu tena. Ayayaya. Tuko yale pamoja, lakini baada ya siku tatu kuna kitu itatendeka, hatujui itatendekaje, lakini Bwana atakuletea urejesho wa kuingiza mahali pako pa furaha. Sikia kutabiria mtu kwamba huu mwezi ni majira yako ya kurejeshwa na Bwana, hatujui itafanyikaje, lakini kama unaweza ukashika neno la Bwana, ni majira yako ya urejesho mkuu. Hakumuuliza nitafanyaje ndio nirejeshwe, Ni neno la Bwana likija, Bwana ana jinsi ya kuifanya kuiharakisha itimie. Na anasema I the Lord will hasten that word to fulfill it. Na angalia maandiko nasema baada ya siku 3 sawasawa na jinsi alikuwa amepewa ufunuo ama tafsiri ya ndoto, Farao akamrejesha kwa ofisi, akaregeshwa kwa kazi, akaendelea kutumikia mfalme kama awali. Angalia, kuna mambo mengine ulipoteza na ukaona kama imepotea kabisa. Huu ni mwaka wako urejesho, na si mwaka huu. Mwezi wa tatu ni mwezi wako urejesho kutoka kwa Bwana. Haya ni majira, si kwamba ulipoteza. Kuna forces of darkness ilikuzuia sana. Kuna giza ilifunika na ikaonekana ni kama umepoteza, lakini nimekuja na neno la Bwana kwamba ni majira yako ya urejesho, ni wewe upigane, uondoe hizo nguvu na upokee mahali pako pa ushindi. Akaambiwa kwa siku 3, hakuuliza itawezekanaje. Mara nyingi ukipokea, wengine upokea, angalia, watu tumpokea neno tofauti. Wengine wanaipokea na waanza kuuliza maswali, na mwingine anaipokea na moyo mmoja kwa sababu ndio anangojea, na Bwana anaharakisha ile ambayo imechukuliwa kwa imani. Angalia hapa, baada ya siku 3 zikatimia jinsi alivyokuwa amewatafsiria, lakini it's unfortunate yeye alibaki kwa sababu hakuwa ameota ndoto. Naomba Bwana atakupea hata wewe ndoto utaota. Unajua wakati umeota ndoto kuna mambo inafanyika. Wakati huyu angalia, huyu Yusufu, nini ambacho kimemsababisha mpaka ajue kuota ndoto, mpaka ajue kutafsiri ndoto? Kwa sababu yeye mwenyewe is a dreamer. Mahali amefika ni kwa sababu kuna wakati aliota ndoto na akajua tafsiri yake, hata kama hakuitafsiri. Kila mara kama angalia, Mungu hupea watu uwezo. Ndio maana kama Mungu anakupea kuota ndoto, atakusaidia hata kujua tafsiri yake. Utamwomba umuulize, Bwana inamaanisha nini? Sana atakupa tafsiri, atakuonyesha. Na kama unajua jambo fulani, Mungu kuna mambo yanakuwa interrelated. Mungu ataanza kuonyesha mwenzake vile zinaenda, ama tafsiri ya jambo fulani ambao amekuonyesha. Na maandiko inasema hivi kwamba huyu ambaye ni mnyweshaji, baada ya siku 3 Farao akaondoa the judgment, akaondoa ule hukumu na akamrudisha kazini, lakini hakukumbuka yule ambaye alikuwa amemtafsiria. Maandiko yanasema yule mwingine pia akapitia hukumu. Angalia, watu wawili wanaitwa wakaitwa na mfalme mmoja. Watu wawili wanaweza wakawa level moja at one time, lakini baada ya siku 3 wakawa na destiny mbili tofauti. Na mimi nakuombea usiseme tuko NYALI WEST tuko hivi. Jua kwamba hata leo siku tatu, hata leo tunaweza tukawa hapo, lakini before the end of the day kila mtu tukawa towards our part. Na mimi nakuombea utaingia hiyo ambayo ni ya kuinuliwa na Bwana. Utaingia hiyo ya urejesho, sababu naongelelea urejesho wa Bwana kwa maisha yako. Maandiko inasema kwamba Yesu ndiye huyo anatembea anahubiri, na akampata Zakayo amepanda kwa mti, kwa maana alisema lazima nimuone, natamani nimuone, lakini level yangu, uwezo wangu siwezi nikamuona. Akasema the only thing nitapanda kwa mti ambao nitakuwa nimefichika, sitaonekana na mtu, sababu kwanza niko mfupi na namba 2 ni juu ya mti, nani atakuwa anaangalia miti juu? Lakini wakati amepanda pale, maandiko yanasema Yesu alipofika pale, hakuwa anaenda akiangalia miti, lakini alipofika pale, Zakayo shuka. Akashangaa, ananijuaje? Namba 1. Namba 2, mbona ameniona? Akamwambia, acha kuona, leo nitakuwa mgeni wako, kwa maana ni majira mapya imekufikia wewe Zakayo. Umekuwa mtu wa kuonekana ufai, umeonekana kama mwizi, lakini mimi nikikutazama naona kitu tofauti ndani yako. Wengine wamekuona kana kwamba ufai kwa ufalme wa mbingu, lakini Bwana anamwambia Zakayo, urejesho umekuja kwako. Nimekuja kukuambia hata mahali ambapo umeonekana ufai, Bwana.
Amekuletea majira mapya urejesho. Utaonekana wa kufaa, utaonekana wa kukubalika, utaonekana wa kupendeza. Akamwambia shuka, na maandiko inasema watu wakanung'unika. Kuna mambo Bwana atakutendea majira mpaka watu waseme sana, mpaka watu waanze kunung'unika, kwa nini umetendewa? Lakini Bwana anatenda, huwa haiti komiti, anatenda jinsi apendavyo. Sema amen. Wakasema, wakaanza ni kama wanamsingizia Yesu, umeenda kwa mwenye dhambi, umeenda, utaendaje kwa mwizi? Huyu tumejua ametuibia, amenyang'anya watu, is a tax collector, hafai kutembelewa na Mungu. Kuna watu wanafanyanga conclusion ya watu based on their knowledge, based on their history, based on all they know you. Lakini majira ya urejesho yakija, Bwana akitaka kuleta urejesho, Bwana akituma neno lake kama vile ametuma leo, hana upendeleo wala asikizangi the opinions of men. Anafuatilia neno lake alitimize kwa wale ambao wanaiamini. Saidia dada yangu hapo. Sasa angalia hii neno ambayo ni urejesho kwa haya majira. Wakati Zakayo ameambiwa shuka, aliposhuka akasikia politics, siasa zimetokea hapa na watu wanasema hafai. Anasikia kelele, akasikia hapa hii kelele vile inaenda ni kama inataka kuniondoa, inataka kuniondoa kwa ufalme, nimeitwa na mkubwa, lakini kuna wengine hapo wanainua sauti inataka kuniondoa. Akamwambia Bwana, mimi nusu ya mali yangu napea masikini. Akanyamazisha sauti zingine. Sikia, uwezo wako wa kutoa unanyamazisha sauti zingine. Kila mara ukitoa dhabihu yako mbele za Bwana, kuna sauti huo unanyamazisha. Sema amen. Kila mara ukitoa evao, nguvu ambazo zinataka kuondolea urejesho kwa ufalme, huo unazinyamazisha. Kila mara ukitoa seed, kuna sauti huo unanyamazisha. Sema amen. Nakupea ufunuo na kuonyesha tu ili usifanye mambo bila ufahamu. Kila mara ukiona unafanya jambo, unajua shetani ako na tenda ya kuonyesha hali yako vile uko na kuonyesha jinsi, lakini ukipata ufunuo ujue mimi nikitenda hivi nini itafanyika, utakuwa unatenda jinsi ukiwa na focus fulani, na ukifanya na focus whatever you target ndio utafikia. Lakini ukienda bila, anyway, Zakayo akasema, Bwana, mimi nusu ya mali yangu napea masikini. Kwa hivyo wale masikini walikuwa wananung'unika, wale matajiri wengine ambao they are stingy, walikuwa wanataka asitendelewe, wakanyamaza. Akasikia sauti zimepungua. Akaendelea akamwambia, na kama kuna mtu nilinyang'anya, tamrudishia mara nne. Na I can assure you there was total silence kabisa. Na mimi naomba haya majira kuna sauti zingine hutawahi zisikia zikionekana kwa maisha yako. Kuna kila sauti ya accusation ikanyamaze kwa jina la Yesu Kristo. Wakati ambao unapokea urejesho, kila sauti ambayo inataka kuondoa ikanyamaze isisikike tena. Oh mighty God. Wakati urejesho unakuja, unakuja na utele ambao hauwezi ukahesabika. Unakuja na utele ambao, yani urejesho unakuja na utele, unakuja na furaha. Zaburi anasema nirejee furaha ya wokovu. Na angalia hapo, acha nisome verse moja. Wakati urejesho unakuja, unakuja kwa jinsi ambayo huwezi ukaelewa. Mungu akitaka kuleta, hata atumii nguvu ama uwezo, hata akitaka kutumia ndoto, anatumia ndoto. Maandiko yananiambia hivi in Genesis chapter 40 verse 13 kwamba yet ndio tumesoma hapo tayari. I want to give another verse ambayo unasema hivi, now Therefore restore, chapter 20 verse 7 of Genesis inasema, now therefore restore this man his wife, and he is a prophet, and he shall pray for thee, and you shall live. And if thou restore her not, thou shalt surely die. Huyu mfalme ameona Ibrahimu mtumishi wa Bwana, na sama kwa sababu Ibrahimu anaogopa yule bibi yake akasema si bibi yake, na wakati alimtamani akamchukua tu. Bwana anapeana amri, anasema arejeshewe, na anasema if you don't you are like, yani anamwambia ni kama umekufa. Na angalia huyu mfalme anaongeleshwa kwa ndoto, na alipoongeleshwa wakati alifanya urejesho ni kwamba alipeana na mali nyingi, na kutoka pale utaona jinsi alitoka akiwa tajiri mkubwa sababu ya urejesho. Urejesho ukija, kile ambacho kinafuata ni utele. Sema amen. Utele bila kung'ang'ana, without toil, sababu Bwana ameamua kukurejeshea, ameamua kuleta kuinuliwa, amekusudia. Ni Mungu huwa anakusudia, si wewe unang'ang'ana. Kile unahitaji is to align. Sasa nikuonyeshe jambo, when you align with the word, ukiamini neno ni sawa na hii simu. Hauhitaji kung'ang'ana ndio download kitu anything from the internet. You just need to connect na internet, either in biz ama wifi, then unaenda in the presence of the network, you will access what you need. Hivyo ndivyo iko kwa neno la Bwana, si kwa sababu unang'ang'ana sana. Just aligning. How do you align? You pray, you do the word, you believe, na Bwana anakuletea, sababu ni makusudio yake ama ni mapenzi yake alete urejesho kwa maisha yako. Anapeana ahadi nyingi kwamba urestore. Kila mara Bwana anasema kile ambacho kimeibiwa I will restore. Anasema nitaregesha hata kile mharibifu ameharibu, ambao ni jeshi yangu kubwa ile ambao nilituma. Na mimi nimekuja kuambia majira yako ya urejesho imefika. Usikae kana kwamba una ufahamu, ama usikae ukiangalia yale ya kale. Na angalia hapa, kila mara Bwana akileta neno ni inahitajika mpendwa aishike na akimbie nayo. Inatimia kwa wale ambao wanashika na kuiamini na kuengage. Kwa maana kama hutaiamini, anamwambia tazama, nimepeana Jericho mikononi mwako. Mpendwa asipoishika na kukimbia na ile neno, inakaa kwamba it is given although not received. Na mimi nakuombea kwamba hautakuwa na any given promise that you have not received. Utahakikisha umepokea ile ahadi yako. Unajua, kuna ahadi ambayo inasema by his stripes we were healed. Lakini bado kuna wapendwa, hiyo bado haijawahi kuwa actualize their life. By his stripes we were healed, lakini bado they are sick. Naomba Bwana atatusaidia. Kila ahadi ambayo Bwana amepeana, majira unaitafuta na unamwambia Bwana kulingana na neno lako, you petition na utapokea kutoka kwa Bwana. Sema amen. Sema amen. Urejesho. Urejesho ukija, mambo yako yanabadilika ghafla. Bwana anayabadilisha ghafla bila kung'ang'ana, bila kujua ilifanyikaje. Lakini si kwako ujue itafanyikaje. Kwako ni kujua Bwana, nimejua vile umesema neno lako, hata likatimia kwa maisha yangu. Hata nikueleze hapa, urejesho ukija, sikia, sisi wote tunaweza tukasikia neno, lakini wewe utaangalia jirani, utaangalia kile Bwana anasema na moyo wako, sababu hujui jirani yako kama ndiye anaongeleshwa ama ni wewe. Lakini kila mtu anajitazama.
Wakati anaongelesha Zakayo, kuna watu wengi walisikia, lakini wangapi walirespond? Ni wangapi ambao walimwambia Bwana, ukitoka kwake hata mimi nitembelee? Hakuna. Lakini ilikuwa pengine kama kungetokea mwingine amwambie Bwana hata mimi, naye pia angepokea urejesho. Kulikuwa na many tax collectors ambao wangemwambia ukitoka kwa huyo pitia kwangu. Hawakupata ufunuo. Kulikuwa na wengi, lakini wengine walisema hizo anapita, wanamuepa wanaenda upande huu, lakini yeye akasema lazima nimuone. Kwa hivyo wale ambao wanapokea hii urejesho, wengine wanapokea by the reason of their sacrifice, by the reason of their availability, by the reason ya kumwonyesha Bwana niko tayari. Anje, niko tayari kwa maombi to engage for that restoration. Niko tayari Bwana nikuone kwa hii hali. Unakuwa position in the right place. Ni ngumu. Ndio nataka kuonyesha kwa nini maybe wale wengine tax collector hawakufikiwa. Walikuwa wapi? Tunaona huyu ndiye alionyesha the willingness to see Jesus. Hata hakuwa, yani kumuona, hakuwa tayari kufanyia urejesho, lakini ile harakati ya kuonyesha Bwana kiu, Bwana akatenda hata makubwa. Sema amen. Baba, naombea kila mmoja urejesho ukaonekane kwa maisha yake siku ya leo, kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Chukua sadaka yako nzuri, tumwabudu Bwana asubuhi ya leo, ya kumwambia Bwana majira yako ya urejesho yamefika. 99 1070 account 2A Nyali West. Kama uko na special seed ama you gave a vow na hukutimiza, maandiko inasema ukitoa nadhiri mbele za Bwana, isikawie, uilipe kwa haraka. Na ukifanya hivyo utaona baraka za Bwana. Mimi nikasema kama ulitoa ile, Mungu akusaidie uipate wakati wote rush. Kama utaipata kabla ya Wednesday utakuwa mahali pa sawa, utakuwa well positioned. Inua hiyo sadaka yako ya urejesho. Kama unalipa na M-Pesa, hakikisha umeandika kodi. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, bariki kila mmoja na upanue mipaka yetu. Siku ya leo milango mikuu ikafunguke na wiki yote, kwa jina la Yesu Kristo, urejesho wa ajabu ukaonekana. In Jesus name we pray. Amen. Tolea Bwana. Kama uko na fungu la kumi special seed pia utaleta. Ni kwamba tuko na grace hour kwa leo na pia thereafter siku yetu ya kupumzika. Kama uko maeneo karibu sana, simama kwa miguu yetu. Baba, naomba malaika ambao ulinde nyumba yako leo tutoka jinsi ambavyo tukiingia, tukatembee chini ya uvuli wa Mwenyezi na chini ya mbingu zilizo wazi. Urejesho wa ajabu ndio nanena juu ya maisha ya kila mmoja. For surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Asante kuwa na siku njema.